Okay. Maanake kuna
Sasa hii ingine hii ndo kali kabisa.
lete.
Unajua watu wengi wanamtazama sana
Taratibu mama.
Chama kuelekea Yanga. Watu wengi sana jicho lao lipo hivyo.
Hebu tupe.
Na wanaweka asilimia kubwa sana kwamba Chama kuelekea Yanga. Ila kuna mwamba, kuna wamba wengine wapi hao wamekuja matajiri wapi unajua. Walitoka Mbeya hiyo wamehamia. Bwana hao bwana.
Kuelekea Singidani.
Hao wametoka Mbeya hao.
Sasa tatizo wale na wale si bawa moya moya.
Singapore.
Wao wametoka Mbeya wamekuja Singida hapa.
Ndio.
Hawa washapeleka maneno yao, yani wanasema wenyewe washamtongoza, unajua ila bado mtoto hajakubali, wametongoza tu.
Tongoza tongoza. Mtoto eleweka we, mtoto wewe.
Mwaka mmoja wamemwambia leo tetesi day jamani.
Leo ni tetesi day.
Mtoto eleweka wewe uende Singapore.
Mwaka mmoja, mwaka mmoja milioni 200 mezani imewekwa.
Wewe.
Mwaka huo mmoja milioni 200 mezani imewekwa. Wakaambiwa afu hawakusumbui. Yaani wao kwanza, cha kwanza kabla ukujibu madumbukiziwa, utaki utarudisha pesa yetu.
Hey.
Watu wana jeuri.
Hawataki afisa habari kutoka Wasafi wafanye kama wanatumbukiza alafu tuone yani.
Anaga madeni hao, hawadai. Wanajua watafungiwa kusajili, hawataki.
200
Mwaka huo mmoja tu.
Milioni 200 kwa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Mwamba wa Singida.
Wa Singida bana huyu.
Mwaka mmoja milioni 200.
Mwaka mmoja. Wenyewe ni pre nini hiyo?
pre-contract.
Pre-contact, pre, yani kwenye pre.
200.
Hao kuna watu wanatongoza bwana.
Lakini atakubali asicheze ligi ya mabingwa nini?
Mabingwa gani?
Edo wao hawajamlazimisha, nifahamu vizuri.
Amua mwenyewe.
Yaani wao wameambia sisi tunakuhitaji, kama unaona tunafaa, ofa yetu hiyo 200, maka sio tutakupa, maka tutakupa, afu na hiyo 200.
Ofa yetu ni hii. Ukijitafakari na ukaona haikufai utairudisha.
Haifai, rudisha.
Utaturejeshea. Haya, utaamua mwenyewe.
200 urudishe.
Mwaka mmoja.
Mwaka huu mmoja tu.
Mchaga anasema 200
Ndio.
200 urudishe.
nirudishe.
Wanarudisha watu.
Ah,
Unarudisha.
Mbona ishai kurudishwa 150 ya Mohamed Shabalala alipokea kutoka Jangwani. Hii pre-contract kabisa naiona alipokea kabisa 150. Ndio tukawasanua sisi hapa pa Sports Arena hapa. Mpaka Manara akaandika barua kubwa kipindi kile, jamani mtoto huyu ataondoka huyu. Watu wakamwambia haya ngedere kate mabungo, wakairejesha 150. Wakasajiliwa. Inawezekana hiyo vitu.
Jamani,
Kwa hiyo anaweza hata asiende
Wao fikiri, yani wao wako hivi, wanamhitaji ila hawamlazimishi. Isha kuna ile tunakupa afu iko mezani mwaka huo mmoja.
ndio.
Kwa kazi ni kwa kweli sasa tangaza future yake.
Unataka ucheze Champions League utoke robo finali au milioni 200
Robo finali au unataka uchukue nyumba ukajenge magorofa huko.
ukamalizie nyumba Lusaka.
ukajenge kule alafu mengine atafuata. Tunakumbusha tu kwamba hizi ni tetesi za usajili.
Ni tetesi. Na inaruhusiwa.
Na kama wewe ni shabiki wa mpira, yani hupendi hizi, wanatakiwa
Achana nao.
Tetesi walikuwa nazo mitume bwana, itakuwa mambo mpira wala. Tetesi tu, tunazushiwa tetesi tu na sio kweli.
hizi tunawapa ni tetesi.
Tetesi.
Ukiona zinakusumbua hizi, twende tukutane kule.
Sasa kwa kweli.
Tumemleta Momo hapa. Momo, michuano inaonekana kama inakata roho michuano mbalimbali.
Mama tufungulie humo ndani.
Sahihi.
Achilia Azam Confederation, Yanga anaonekana na asilimia kubwa ya kuchukua ubingwa. Simba sasa hivi wameanza vikao vizito zaidi vya kuimarisha timu, huku wakijaribu kutetea roho ya kushika nafasi ya pili, kwa sababu inaonekana Yanga kama vile atachukua.
Ndio. Ndio.
Kuna za ndani sasa kuhusu masuala ya usajili sasa.
Za ndani bwana, zinamuhusu Sentafu fubeki huyu. Walikuwa wenyewe wanasema alikuwa tegemezi mkubwa sana misimu miwili nyuma kwenye klabu ya Yanga.
Ndio.
Naitwa namuhusu bwana Bakari Nondo Mwamnyeto.
Nondo Mwamnyeto.
Leo bwana hapa hatufichi hapa.
Ndio.
Jioni hatufichi.
Jiona tufichi.
Jioni hatufichi.
John tunafungua codes.
Hizi ni tetesi na tetesi zinaruhusiwa duniani kote. Kama hutaki achana na mpira, nenda kaimbe kwaya.
Ndio. Tena iweke vizuri sika. Hebu Momo iseme tena hiyo.
Bwana tetesi.
Ndio.
Hii turudie ipi sasa, usajili au ya tetesi
Hii ya tetesi. Yes, tetesi zina
zinamhusu Bakari Nondo Mwamnyeto.
ndio. Kama haupendi tetesi
Nenda kaimbe kwaya.
Tetesi zinarudi.
Kama haupendi tetesi kwenye mpira.
Achana na mpira, nenda kaimbe kwaya.
Haya, twende sasa.
Sababu tetesi ndio zinahusiana katika masuala ya football.
Twende kwa Bakari.
Ndio.
Ziwe za kweli ziwe za uongo, tetesi zipo.
Okay.
Bwana yupo kwenye mazungumzo na magiant ambao wamepoteana hapa kati kidogo, kwa wanaamua kurudi kwa kishindo. Na wenyewe wamesema wanaamua kurudi kama system walifanya mwaka 2017.
Ipi hiyo?
Walifanyaje?
Walikwenda kwenye kila klabu kubwa hapa ndani wakanyofoa mastaa wao. Walikwenda Azam, wakaondoka na Manula, wakaondoka na Boko, wakaondoka na Nyoni, wakaondoka na Kapombe.
Nyoni, Boko, Kapombe.
Wakaenda wapi pale? Wakaenda Dar es Salaam Young Africans, wakaondoka na Niyonzima. Nakumbuka vizuri eh? Wakaenda na Niliu Kulimahia Kenya, wakaondoka na Kagere. Wakaenda kila sehemu unajua wamenyofoa nyofoa. Kwa hiyo
Ndivyo ambavyo magiant wanataka kurejea.
ndo sasa hivi msimu huu umetazama kwamba ili uweze kusimama lazima mdhoofishe pia mpinzani wako aliyesimama.
Sasa Momo, baki hapo hapo.
Asante.
Edo, Bakari Nondo Mwamnyeto akijiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, anakwenda kutatua changamoto ya ulinzi wakati kwa kiasi gani kwa quality aliyokuwa nayo na mahitaji ya Simba?
Captain atatatua matatizo kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hapo hapo atakuwa ameunganisha treni. Maanake kuna watu wanatarajiwa kuondoka vile vile pale. Tetesi zinasema Inonga anaweza kaondoka. Joshi yuko on loan kulaliko Onyango, lakini atakuwa anamalizia mkataba au vyovyote vile hawezi kurudi kuwa beki wa kutegemewa wa Simba.
Oh. Never.
Shemaloni ilisemwa kama ameomba kuondoka, hatuna uhakika nao. Lakini pamoja na yote bado hawakuwahi kumtegemea Kennedy Juma. Akienda, huyu ni mlinzi wa timu ya taifa ya Tanzania, huyu ni mlinzi wa Dar es Salaam Young Africans. Kuna mara moja anakaa nje, siku nyingine anaingia kwa sababu ya mfumo wa kocha. Wanapoteza walinzi watatu wanacheza, na wakati mwingine anacheza yeye na mmoja kati ya Baka au Job. Anakwenda kuimarisha safu ya ulinzi ya Simba. Mimi nawashangaa watu wengi sana ambao wanamchukulia poa Mwamnyeto. Mwamnyeto sio poa hivyo. Mwamnyeto ni mlinzi imara, ana 80 katika zile mechi ngumu ambazo labda kuna makrosi mengi nini, mpira wote unaishia kwa Mwamnyeto. Sio kwamba Simba watakuwa wamemchukua mchezaji wa kawaida, watakuwa wamemchukua mchezaji imara. Kitu kikubwa ni kwamba atakapotoka huko ambako anatoka, sio kwamba ataacha pengo kubwa, kwa sababu tayari kuna Jobu na Baka.
Naam, na yupo yeye.
Ndio hilo, kwa sababu kuna walinzi watatu wakali pale. Kwa hiyo anapotoka mmoja, leo hata akitoka Baka au akitoka Jobu, si utategemea wawili waliobaki.
Ndio.
Ndicho ambacho kidogo halitaonekana sana, kwa sababu hata kuna mechi nyingi ambazo Bakari huwa anaweza asicheze na watu waoni pengo, lakini sio kwamba ni mchezaji wa kawaida.
Kwa hiyo pengo halitaonekana. Hachezi.
Atakao kwenda ataenda kuimarisha safu ya ulinzi ya Simba kama akienda Simba,
Unadhani itakuwa na urahisi au ugumu kiasi gani kwa Young Africans kuweza kumwachia kapteni wao kuondoka?
kwa sababu ya aina mkataba ni free agent. Free agent ni maamuzi ya mchezaji. Ingekuwa ni swala la kuuzwa, kungekuwa na kulaumiana kukubwa sana, kwa sababu kwa nini haya mambo huwa tunazungumza kila siku, sisi hatuuziani wachezaji. Hata kama unamuona wa kawaida kawaida hivi, kwenye free agent ni Haruna Niyonzima aliondoka kama unavyosema, aliwahi kuuzwa ni kama Ngasa tu.
Sahihi.
Wengi wanatumia hizi nafasi. Kama utasikia Chama kaenda Yanga, ni kwa sababu ya free agent, lakini kwamba eti auzwe hilo limekuwa gumu, au ugumu unakuja kama vile wa Fei, ni kulazimisha sana au Dube anachofanya. Lakini hakutakuwa na ugumu sana kwa sababu ni swala la maslahi. Mchezaji akishakuwa free agent anaweza asiangukia hata Simba, asibaki Yanga akaenda Azam.
Ndio.
Sababu hii tunazungumza na Azam nao wasikia kwamba mchezaji anapatikana free agent.
Na uzuri jua kuna mazungumzo ya mwanzo ambayo imetengwa milioni 170.
Du.
Milioni 170.
Hizo ni tetesi.
Tetesi jamani.
Kama haupendi tetesi,
Nenda kaimbe kwaya.
Nenda kaenda kwa haya.
Tunafahamu vizuri bwana.
ndio na 70.
Milioni 170. Mchezaji kwenye kuzungumza kwanza ile 170 wapo kwenye negotiate wanasema kwamba lazima kidogo ateme bungo.
Ndio. Jamani vipi?
Lakini kwenye mshahara sasa ndo mvutano mkubwa ulikuwepo.
Ambako kwa za ndani za jana na leo nako kwenye mshahara wana mchezaji anatakaje
Za ndani kabisa. Mchezaji anataka milioni 12
Kwa mwezi.
kwa mwezi?
kwa mwezi.
Naam.
Klabu inataka kumpa milioni 8 kwa mwezi.
Kwa bado kama 4 hivi.
Bado kama 4 hivi, yani sio mbali sana.
Yaani katikati sio kwa sababu kati ya hizi 4 kutoka kwenye 8 tukisema huyu atoe 2 na hizi 2 zije huku, maana tutakuwa kuna kiduara kile.
Mzee huku. Asante.
Zitakuwa ziko namba 2 pale.